Na zaidi ya makundi 100 ya wafanyabiashara yanayojumuisha wanabodaboda, mama mboga na watu wanaoishi na ulemavu kutoka eneo la Luanda, kaunti ya Vihiga wamenufaika na mikopo ya jumla ya kima cha shilingi milioni 25 kutoka kwa serikali ya kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hiyo Wilbur Ottichilo amewashauri wafanyabiashara hao kutumia fedha hizo kwa busara ili ziweze kukwamua biashara zao wakati huu mgumu wa korona. Mwenyekiti wa bodi ya hazina ya biashara inayosimamia mikopo hiyo Boaz Indeche amewahimiza wafanyabiashara hao kuhakikisha wamelipa mikopo hiyo kwa wakati unaofaa ili iwafae wengine.
Mimi ningependa kuwasihi wafanyabiashara wenzangu, hii mradi imenisaidia. Wakati nilichukua pesa nilikuwa na stock ya chini, ambapo mimi biashara yangu ni ya kuuza nyama, na vile mnajua kawaida ikifika wakati wa masherehe nyama inahitaji huko uwe na pesa mingi, si ndio hivyo? Kwa hivyo wakati nilipata hizi pesa zimenifaidi mpaka wakati nikafikia nikapanua biashara zangu.
Niko na furaha, nimeona vikundi tofauti tofauti imepatiwa pesa leo, karibu milioni 7 inaenda kwa vikundi, na ile ingine imesalia tutapatia individual business groups, hasa wale wanafanya biashara ndogo ndogo, wakina mama bodaboda. Tumesema kwamba wapatiwe ili wajiimarishe kwa biashara yao. Mnajua kwamba hili janga la corona limeturudisha nyuma sana, hasa wanabiashara. Wakati tulifunga masoko, mumetaabika zaidi.